Nimeona wanaume wengi wenye wanasemaga hakuna kazi ama hata wamama. Ile kitu ningeomba, and maybe ulikuwa kwa serikali ukafutwa, ulikuwa unafanya kazi fulani ikaisha, ama maybe umekuwa deported kutoka majuu ukakuja hapa kazi yako ikaisha. Venye unafaa kuanza maisha, first identify where your passion is. Ukiweza kujua where your passion is, from there jaribu kutafuta na kuleta urafiki wa karibu na wale watu wenye wanafanyaga hiyo kazi yenye unasikiaga uko na passion yake. From there, wakati umeshikana na mtu mwenye anafanya kazi yenye uko na passion yake, ukienda hapo wacha kiherehere. Unaweza hata kufanya kazi bure for 3 months, sababu heri kuenda bure kuliko kukaa bure. Wewe ukifika hapo kwa ile kazi mnafanya, onyesha passion, resilience. Sasa kutoka hapo wewe usiitishe mshahara, hata kama kuko na kauburuka fulani umefanya, wewe just participate, ukuwe mpole, then from there utaona from nowhere, kama umefunga deal mbili, deal tatu, nakwambia deal ya nne ya tano, wewe ndio utakuwa main. Otherwise ukishinda ukisema hakuna kazi, hakuna kazi yenye inakuwaga kazi, not unless hiyo kazi ifanywe ikue kazi. So don't just stay there you complain ati hakuna kazi. Anza kufanya kitu, jisikie your passion iko wapi. Tuseme maybe unafanyaga accounting, tafuta wale watu wenye wanafanyaga accounting. Ukiwatafuta hata kama ni kwa ofisi ya huyo mtu, tembea mwambie tu, mimi nataka tu kupata experience. Mimi ukipata kachai mwisho wa mwezi ni vizuri, lakini mimi nataka tufanye na wewe. Nakwambia the staff mwenye anafutwa next time, wewe ndiye unaenda kuoccupy hiyo nafasi. Ile kitu unabidi tu ufanye ni kuacha kiherehere na ukuwe consistent na vyenye unafanya. For instance, ni biashara ya kuendea vitu vingine pahali fulani, hizo vitu una participate, usiitishe pesa zozote, wewe relax. Lakini nakwambia mkifanya hiyo biashara mara mbili mara tatu, mara ya nne wewe ndiye utakuwa main na possibly wewe ndiye utaconquer that industry.